Tukiwa bado tunaendelea kuweza kuenjoy na kufuatilia kile ambacho tunazidi kuweza kukupandishia kupitia YouTube yetu, lakini pia kupitia TikTok yetu, pia pasipo kusahau pia kupitia Instagram yetu kwa jina moja tu, Kizuri Digital. Sasa kuna jambo hapa ambalo limeweza kutufikia hapa kuhusiana na roketi ya SpaceX kuweza kufanya ziara ya kibinafsi kule mwezini. Sasa hiki ni chombo cha anga za juu kilichoundwa na kampuni ya kibinafsi nchini Marekani na Japan, kimeanza safari bwana kuelekea mwezini kwa kutumia roketi ya SpaceX. Sasa roketi hiyo aina ya Falcon 9 ilipaa kutoka kituo cha anga za juu cha Kennedy huko Florida majira saa 7 leo Jumatano. Sasa ikiwa ni wanaanga wa shirika la anga la Marekani la Firefly Aerospace na wenzao wa Japani. Sasa chombo hicho kitatengana na roketi ya SpaceX kitakapofika kwenye mzunguko wa mwezi na kufanya uchunguzi huru. Sasa hii ni safari ya hivi punde ya kibiashara inaongezeka kuelekea mwezini. Sasa Blue Ghost inatarajiwa pia kuweza kuchukua takriban siku 45 kufika mwezini mara itakapojitenga na roketi ya SpaceX. Sasa kisha itatoboa na kukusanya sampuli na pia kuchukua picha za X-ray ili kuendeleza utafiti kwa ajili ya safari ya siku zijazo ya binadamu mwezini na kutoa mwelekeo kuhusu jinsi hali ya anga ilivyoathiri sayari kulingana na SpaceX. Bwana, moja kati ya story ambayo imetrend pia kwa siku ya leo Jumatano. Waendelea tu kuweza kutufuatilia kwa stori zote kali kote duniani, tunakuwa tunakusogezea hapa kupitia Kizuri Digital.